Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Dulla Makabila pamoja na Anjella. Juma Lokole bana ameamua kulivalia njuga hili swala na ameweza kumuonya Masai ambaye ni Kili Paul, mwamba ambaye ameonekana yuko na Anjella aliyekuwa msanii wa Harmonize pale na kutoka Konde Gang. Masai huyu bana sasa hivi inaonekana kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Anjella pamoja na yeye Kili Paul, kwa sababu wanaonekana mara kwa mara. Mara kwanza alionekana mapicha picha, lakini sasa hivi ni video wakiwa ndani ya gari na watu wanasema kwamba huyu dada ndo anakuwa anamtafuta huyu mwamba. Wengine wanasema kwamba Kili Paul ana pesa, kwa hiyo Anjella ameshaona watu wamshobokei, wanaomshobokea ni wazungu, yeye akaona kwamba acha nimshobokee mimi, huenda nikazipata hizo pesa na nikaenjoy maisha. Mambo ya mziki yakaja kuwa ni burudani kabisa kwa upande wangu. Kwa hiyo sasa hivi Anjella ameona ajiweke kwa mwamba huyu ambaye ni Kili Paul ili maisha yake kidogo yawe ni mepesi. Sasa Juma Lokole amekuja kumpa onyo kali sana huyu Masai ambaye ni Kili Paul kwa kumwambia kwamba Dulla Makabila akijua unamchukua mwanamke wake, kwa manake zile stories za kwamba Dulla Makabila sasa hivi ndo anamchukua Anjella nadhani zinaendelea kutrend na kuwa nyingi kweli kweli, kwa sababu anasema kwamba kama Dulla Makabila amefanikiwa kumtoa Anjella kwa Harmonize, leo hii atashindwa kumtoa kwa Kili Paul, kwa sababu anasema kwamba Dulla Makabila ana dawa kali sana, yani dawa zake ni za hatari, za moto. Kwa hiyo hashindi kufanya chochote Kili Paul apate hata tatizo lolote ili Anjella aweze kumkimbia. Asijichanganye kabisa kumchukua Anjella kwa sababu ni mwanamke ambaye kashachaguliwa na Dulla Makabila. Tuangalie kwanza video ambayo Juma Lokole kaiposti, Anjella akiwa ndani ya gari akiwa na huyu Masai ambaye ni Kili Paul.
Aha, apunguze kampeni. Aha, apunguze kampeni.
Kabla kuangalia video, Juma Lokole akasema kwamba huyu Masai naona anamjua, sio kwamba huyu Masai naona anamjua vyema Bwana Abdara. Baba utarogwa wewe, utarogwa. Oho, Dulla Makabila kaweza kumtoa Anjella kwa kijeba, sembuse wewe. Baba mwache Anjella, anakuonya na kuonya mapema. Dulla anasema kwamba Dulla Makabila anapenda shiriki sana kama pipi yani. Shipa Masai litakuhusu muda si mrefu. Kwa hiyo ni bora umwache huyu mwanamke mapema sana kabla hajakukuta mazito. Kwa manake Dulla Makabila anapenda sana dawa kuliko chochote. Anapenda kuroga kuliko chochote. Kwa hiyo wewe Masai unajipoteza kabisa. Lakini Wamasai ndo wana dawa sasa, Juma Lokole. Wamasai wale hawezi kuishi bila dawa. Kwanza wauguaji wale watu. Wamasai kumuona ameugua kabisa, sini na homa, malaria, sini na kichwa kina Masai, labda sio Masai, labda ni wa mchongo, lakini Masai kabisa pure. Mimi naumwa kichwa. Unaumwaje kwanza kichwa Masai? Ni hatari wale watu. Sasa kwamba huyu Masai yuko hot sana kwa kweli. Hata mimi sema tu sina namba yake. Ningekuwa nimeshajiweka kitambo sana. Sema alafu wa Masai si ndio ambao wanajitengenezea mashine wenyewe. Sasa kwamba Anjella atoe tu nyimbo tumsapoti. Kajiingiza kwenye kiki za kijinga za kunyanduana, atakuwa fundi cherehani muda si mrefu. Wasa kwamba Juma Lokole akaja akamjibu kumwambia kwamba alafu nyie mashabiki wa mvuta bangi mna matatizo ya bandama. Wewe unamwambia Anjella atoe wimbo utamsupport, wakati msanii wenu anashindwa kumsupport Ibra. Katoa wimbo juzi, laangalia sasa hivi anahangaika kupromote mabango na kuweka majitu ya kijinga kijinga tu ili aweze kutrend yeye badala ya wasanii wake. Huo ni ujinga na upuzi. Mwambieni afanye vitu vya maana kwenye jamii. Kwa manake Juma Lokole ameamua kumvaa huyu mwamba. Alisema kwamba Anjella atoe tu wimbo watamsupport, lakini anasema Juma Lokole, nyie mmeshindwa kumsupport Anjella kipindi yuko pale, mmeshindwa kumsupport Ibra msanii wenu ambaye ni Kijeba Harmonize. Yeye asivi kazi yake ni kufuta tu bangi, anashindwa kufanya promotion kwa wasanii wake, anaanza kuweka kiki za kijinga, anaweka mabango mtaani ili aweze kuzima mziki hata wa kijana wake. Wakati ngoma akatoa juzi Ibra, baada ya kupromote na kusupport, yeye anakalia kufanya vitu vingine vya kijinga, akihisi ngoma itaenda tu hivyo hivyo bila support yoyote. Wasa kwamba kaka una mwanasheria lakini kuandika hivyo. Usema Juma Lokole, Umemkomesha sana, hiyo inaitwa rudia ufe, siku nyingine hatarudia kucomment ujinga kama huu. Wanasema kwamba Juma Lokole nyie, huyo Lavalava wenu yuko wapi? Mnamuongea tu Harmonize wakati Lavalava mwenyewe hajulikani kwa sasa anafanya kazi gani, mziki kaacha au bado yupo? Wanasema kwamba mimi sio shabiki wa mvuta bangi, mimi kila msanii namsapoti anayefanya vizuri. Mbona leo nimevaa t-shirt ya WCB na picha nimeposti. Wanasema kwamba I say hapana, kwa kweli Juma Lokole umemwambia ukweli. Watu wa Konde Gang hata hawajui promotion ya muziki wao. Sema mwambie bosi wako kwanza amsupport Lavalava, alafu Konde Boy atafuatia baadaye. Hayo ndio tunakushauri na sisi Juma Lokole. Wanasema kwamba unakuelekea unaleta makasiriko Juma Lokole ya kijinga. Hayakuhusu hata kama hasapotiwi. Ibla wewe yanakuhusu nini? Yanakuuma nini? Wewe si ni wa WCB, kaa kule kule na sisi tunabaki huku huku ambako hatusapoti wasanii wetu. Wanasema kwamba mbona nyie mnashinda kumuongelea Lavalava, mnaongelea tu wasanii wa Konde Gang kila siku, Konde Gang, Konde Gang ya nini? Yanakuhusu nini? Juma Lokole kaa kwa kutulia. Wanasema kwamba siwezi kukusikiliza wewe Juma Lokole, mpumbavu tu. Naona hapa wanaanza kubishana, wanatukanana. Wanasema mbona sio Dula jamani, ni yule Masai. Wanasema kwamba Masai tena jamani, huyo Dula ameingiaje jamani wakati ni Masai? Wanasema kumekucha da, wasanii wetu bana, wana mambo mengi mno, wana mambo mengi na watafika mbinguni wamechoka. Wanasema yani nimeamini ukiwa msanii mkubwa magonjwa madogo madogo yanaisha, maana unacheka mpaka kero. Wanasema hapo Dula akiona hii video kesho anatoa nyimbo kuhusu Wamasai. I say, wanasema kwamba huyu anajua huyu anakuja WCB soon, she start listening to the Zuchu songs. Wanasema kwamba wale wapenzi wa movies zote, okay. Wanasema mbona shiriki jamani? Nipeleke na mimi Juma mwambie anipeleke kwa mganga wake Dulla Makabila, anapenda sana mambo ya shiriki sana. Wasema wewe Juma mvuta bangi wewe, uitwe nani? Uitwe mwanamke au mwanaume? Mpumbafu mwache. Wasema kwani Anjella alikuwa ni mwanamke wa Dulla Makabila au mimi sijui jamani, niko nchi gani jamani, hata sijui chochote. Wasema watu na mahaba yao mjini, pole sana. Kuna mwanaume wa kuwa nao lakini sio huyo kijana, hapo amepotea kabisa. Wasema kumbe huyu dada ni mdangaje, alafu anaanza kulalamika mara. Okay, wanasema kwamba Juma Lokole Juma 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 tunakuta mara tatu. Wamasai si ndio dawa wanazo wao. Sidhani kama Dulla Makabila ataweza kumuwini huyu Masai. Wasema kwa hiyo Bwana Abdalla alijiambia mwenyewe pita huku kwa wachawi. Huyu anasema kwamba unajua uchawi wa Kimasai wewe au unatafuta kuanguka ugue majini. Wasema kwamba ila Anjella yupo kama Masai na ye mwenyewe au ni Masai ila hamtuambii jamani. Mbona sura yake tu kama Masai kabisa. Wasema kwamba muona kama ye mwenyewe Anjella ni Masai au mnamuonaje? Wasema kwamba kumekucha na makucha yake. Anjella ahamia kwa Kili Paul rasmi kuwa mpenzi wa Kili Paul. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.